Rafiki yangu kipenzi, penye ukweli lazima tuueleze, na mimi ukinibomoa nibomoe tu, kwa sababu mimi naeleza ukweli.
Haiwezekani BAKWATA kila mkoa imeshindwa kujenga hata nyumba kumjengea shehe wa mkoa. Uliwahi kuona wapi? Na kuulizeni BAKWATA, wapi ulikuta askofu amepanga au padri anakaa kwenye nyumba yake?
Nasimama hapa. Haya ndio maneno baadhi ambayo ndugu yangu ameyazungumza, na ni lazima tuyaweke wazi kwamba Mwaipopo, badilika, fanya kazi ya uganga, achana na habari za kuwataja Waislamu wenzio na kuwadhalilisha. Lakini nakusihi rafiki yangu, nakusihi ndugu yangu, kama una jambo lolote nenda kamuone mufti, milango iko wazi, lakini usijitafutie matatizo kwa kuwasema Waislamu wenzio na kuwafananisha na Wakristo. Ukipiga na mimi nitapiga. Na huu ni ujumbe rasmi na ufikisha na Waislamu tuiunge mkono BAKWATA. Sasa hivi imebadilika mno. BAKWATA haina mazoea. Tukipigwa tutapiga tena, tuko kama Mandonga.